Huyo. Siku hizi za leo watu wanakuja kanisani lakini bado wanabebana na historia zao, mambo yao ya nyuma hawataki kuacha. Tunajua ndiyo kwamba hali yako ya leo, your formation, inatokana na historia yako, ndiyo. Ulikopita pamekuchonga, pamekutengeneza. Kuna mambo umerithi kwa wazazi wako, labda urefu, labda pua, nywele, macho. Lakini pia kuna mambo mengine ya kibiolojia ya mwilini mwako ambayo umerithi kwa wazazi, lakini kuna mambo mengi ambayo yanatokana na historia yako. Umepita wapi, umejifunza, umekutana na watu gani, umesomea nini, marafiki zako ni gani, na mambo mengi yanayotokana na hayo yanakushape, unakuwa kama wewe ulivyo. Sasa inawezekana umebebana na mambo ambayo yanakuondoa katika kumcha Mungu, yanamtukuza Mungu mwingine ambaye siye Mungu wa mbinguni. Unaambiwa ondoa. Kristo wengi wanabebana na mambo ya zamani na bado wanabaki kanisani, wanasema mimi ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyolelewa, hii ndio hali yangu, haya ndio mambo ya kabila letu, haya ndio. Lakini mambo hayo yanakuzuia katika kumcha Mungu kwa moyo ulionyoka. Anasema ondoa, weka mbali, weka kando. Hupaswi kushikamana na kung'ang'ania na mambo ambayo yanakuondoa katika mstari wa kumcha Mungu. Mchague Mungu kuliko mambo mengine. Haya ndio mambo ya kabila letu. Haya ndio mambo ya wafanyabiashara bwana. Unajua kama ni mfanyabiashara inabidi tu kubaliane. Haya ndio mambo bwana. Kazi zetu, unajua sisi kazi zetu. Kazi zenu gani? Kama inakuondoa katika kumcha Mungu, weka kando. Maana yake ni kwamba mtu zamani alikuwa labda na mahusiano na mwanaume fulani au na mwanamke fulani au na wanawake fulani au wanaume fulani, alafu unakutana na Bwana. Leo neno la Bwana linasema umche Mungu kwa moyo wa unyofu, achana na ex. Hebu kila mmoja hapa, kama ulikuwa na ex, sema ex bye bye.